Okay, mzigo ulipoishia ni pale pale. Kendrick akawa anatishiwa na Vicky. Vicky akasema usipokubali najiua, lakini Kendrick akaamua kukimbia kabisa kuiepuka dhambi hii. Basi Vicky akabaki analalamika, anasema mwanaume kabisa unanikimbia mimi, nimekosa nini? Yaani kipi ambacho sina? Basi mshikaji baadaye akaamua kumpigia Lisa, akamwambia Vicky anataka kujiua kwa sababu nimekataa kuwa naye. Lisa akawa anashangaa, akasema dereva, geuza gari tuelekee kule kwa Kendrick. Basi dereva akafanya hivyo. Basi bana, mzigo unaturudisha nyumbani kwa Kendrick. Yuko Eucharia, yuko na Vicky. Vicky anampa feedback Eucharia, anasema ile tu ninaingia chumbani kwake, basi akawa ananifukuza nitoke nje haraka. Eucharia akasema wow, huyo ni mwanaume wa maana kabisa. Yaani hapo tulipofikia tusiendelee kumtega tena, yaani tusimjaribu ishie hapo. Lakini inaonekana Vicky kama vile hajaridhika. Okay, mzigo unatupeleka dakika chache baadaye. Lisa akawa amefika nyumbani kwa Kendrick, akawasalimia Eucharia pamoja na Vicky. Akawa anauliza vipi, kuna tatizo lolote? Lakini Eucharia na Vicky akasema mbona hakuna tatizo, yani kila kitu kiko sawa. Basi bana, Lisa akaamua kujichenga na kuondoka kwenda sebuleni. Wawili hao wakabaki wanapiga stori zao tu. Basi bana, masaa machache baadaye wakiwa dining, Kendrick na Vicky wanapigana jicho tu la kimahaba, hakuna anayejua. Baadaye Vicky akawa anasema jamani, kesho itakuwa ni birthday yangu, kwa hivyo mnaweza mkaniwish birthday. Wote wakawa wanamtakia happy birthday, na Kendrick pia akamwambia happy birthday in advance. Mshikaji kara kidogo, lakini baadaye akaamua kusepa, maana alihisi chochote kile kinaweza kikatokea kuanzia sasa. Watatu hawa yani Lisa, Vicky na Eucharia wakabaki wanajadili kuhusiana na birthday ya Vicky. Wakasema basi kesho itabidi twende tukacheki movie kama kumtakia Vicky happy birthday. Basi bana, mzigo unatupeleka mpaka masaa machache baadaye. Kendrick alikuwa hapa ametulia. Vicky kama kawaida yake akaja na uchokozi wake, akafika akawa anamshika mabegani Kendrick. Kendrick akiwa hapa leo hii hata kushtuka, akamshika mkono na kisha akamwambia vipi, uko poa? Vicky akasema yes, niko poa, ila akawa na wasiwasi sana. Mshikaji akamwambia okay, njoo ukae hapa. Vicky akaenda akaketi kando ya Kendrick. Kisha Kendrick akawa anamuuliza vipi, unafanya haya yote kwa sababu gani? Vicky akawa anasema kwa sababu nakupenda. Kisha mshikaji akasema vipi kama rafiki yako akijua? Vicky akasema inzi kufia juu ya kidonda wala sio haramu, kwa sababu ninakupenda. Mshikaji akaona basi Vicky amekwisha kufika mbali, akakusanya vilivyo vyake na kisha akaamua kucheza mbele. Huku nyuma Vicky akabaki anafurahi sana, yani kitendo cha leo kimemwingia mpaka kwenye hisia za moyo wake, akawa anashangilia kinoma noma. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka siku inayofuata, yani siku ya birthday ya Vicky. Wote walikuwepo hapa. Akaja Kendrick na zawadi, akampatia Vicky zawadi, akamwambia unastahili hii. Lakini Eucharia akawa anashtuka, anasema anastahili hii kivipi sasa? Yani kila mtu akawa anashangaa tu. Sasa Eucharia akamuuliza unastahili hii kwa sababu gani? Sasa Vicky akawa hana la kusema, akasema mimi sijui. Lakini Lisa akawakusanya wote, akamwambia basi twendeni jamani, tuachane na hayo. Lakini Eucharia akawa hajaridhika kabisa, yani anamwangalia Vicky hamumalizi. Okay, basi bana, baada ya kuondoka Vicky akafanya backup, yani yeye akarudi nyuma, akawa anamtafuta Kendrick. So moja kwa moja akiwa amevalia na kigauni chake cha mtego, akawa anaondoka kuelekea kule aliko Kendrick. Basi bana, si akafanikiwa kuondoka mpaka kwa Kendrick, akamkuta Kendrick yuko anakunywa maji. Basi Vicky akafika hapa akawa anajibebisha, lakini Kendrick akawa anamwambia vipi, unataka nini? Vicky akasema ninakupenda sana. Sasa leo hii Kendrick hakuwa mgumu sana, akaamua kumpa kile Vicky anachotaka, akampiga makisi na madenda juu. Basi bana, watoto wakalale, wakubwa hapa wana mazungumzo kidogo. Tuachane na hapo. Sasa hivi kitu ambacho alikifanya Kendrick ilikuwa ni kuondoka hapa kuelekea sebuleni. Akabaki Vicky yupo anafurahi sana, yani hisia zimempanda kinoma noma. Okay, sasa Kendrick aliondoka kwenda mpaka sebuleni, akaja tena Vicky akawa yuko hapa anamnyatia nyatia tu Kendrick, yani amenogewa kule, lakini akataka kuja kumalizia na huku. Sasa akawa yuko hapa anamshika tu kimahaba, anamkisi. Sasa ile anapeleka mdomo kumkisi, akawa ametokea Eucharia, akawa anaita Vicky, what do you do? Sasa hapa ndo Eucharia anamkokota Vicky, anampeleka nje kwenda kumuuliza vizuri. Anamfikisha nje, anamuuliza Vicky, imekuwaje? Si tumekwisha kusema kwamba game limekwisha isha, nini unakifanya? Sasa Vicky akawa anasema sijafanya chochote, mimi nilirudi tu. Basi bana, Eucharia ni mtu mwenye akili timamu, akarudi akiwa na lake kichwani. Akaja akauliza, vipi Kendrick yuko ndani? Lisa akasema yes, yuko ndani, lakini mbona mnagombana? Eucharia akasema hata tugombane. Kisha Eucharia akaamua kucheza mbele. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka siku iliyofuata. Hapa Eucharia amemletea zawadi Kendrick, akawa anasema tafadhali ninahitaji tuongee, lakini Kendrick akawa anasema niko busy.
Jamaa akasema kama unaweza tunaweza tukaongea hata baadaye. Eucharia akakubali kuondoka, akawa anasema basi nitarudi baadaye. Mshikaji baada ya Eucharia kuondoka akawa anazichukua zile zawadi, akawa anaangalia amemletea nini. Lakini mara tu Eucharia akawa amerudi, akasema ninahitaji kuongea na wewe sasa hivi, yani sasa hivi, sihitaji vya baadaye. Lakini Kendrick akawa amegoma kabisa, akachukua vitu vyake akawa anajiandaa na kisha akasepa akamwacha hapa. Eucharia anashangaa tu. Okay, sasa wakati matukio yote hayo yakiendelea, Vicky alikuwa akisikiliza ugomvi wote. Basi baada ya kusikia Eucharia anakuja, akakimbia kurudi kitandani. Basi Eucharia akaja akamwambia, nini kinaendelea kati yako na Kendrick? Mbona sielewi? Lakini Vicky akajifanya haelewi. Eucharia akamwambia, paki kila kitu, tunaondoka kesho. Lakini Vicky akasema, mimi nitabaki. Eucharia akasema, ubaki? Yaani ubaki na boyfriend wangu? Paki vitu vyako vyote, kesho tunaondoka. Basi bana, Eucharia akaamua kusepa. Kesho yake Eucharia akaamka akawa anapaki vitu vyake vizuri tu. Mara ikapigwa simu, nana anapiga ni Kendrick, akawa anamwambia, tafadhali usiondoke, ninaomba kuzungumza na wewe. Basi bana, Eucharia akawa amekubali, akafungafunga vitu vyake vizuri, akawa amesubiri ili angalau Kendrick aje wazungumze. Akawa amepaki hapo vitu na kisha akaona ni vyema tu apande kitandani ajilaze kidogo. Okay, baadaye Kendrick akawa amefika nyumbani, akamkuta Vicky, akawa anamuuliza Eucharia yuko wapi? Vicky akasema, shh, yuko hapo juu amelala. Basi bana, Vicky akawa anamtaka Kendrick wakisi japo kidogo. Kendrick akagoma goma, lakini Vicky akaomba amkisi yeye. Wakati Vicky anataka kumkisi, ndio Eucharia anafika hapa. Vicky anapeleka mdomo amkisi, kisha Eucharia anaita, "We Vicky!" Vicky ndo anashtuka, kisha akamwachia Kendrick. Hapo Eucharia akadondoka chini, akawa amepoteza fahamu. Basi Kendrick akamchukua Eucharia na kisha akaenda naye mpaka kitandani kwake. Baadaye jioni Eucharia ndo anapata fahamu, anamkuta Kendrick yuko hapa pembeni. Kisha Kendrick anamwambia, daktari alisema ukae hapa upumzike kidogo upate angalau ahueni. Lakini Eucharia akajikongoja kongoja akaenda mpaka kwa Vicky. Akawa anamwambia Vicky, umenifanyia nini? Vicky akawa anagomba, anasema mimi nimekwambia pole na nimekwisha kukwambia hayo yote umesababisha wewe. Kisha Eucharia akawa anasema, hivi una akili timamu kweli? Eh? Una akili timamu, unajisikia unachokiongea? Vicky akasema, yote umesababisha wewe. Lakini Eucharia akasema, una dakika 10, paki vitu vyako tuondoke. Vicky akasema, mtu pekee ambaye anaweza kuniambia nipaki vitu vyangu niondoke ni Kendrick pekee. Basi bana, Eucharia akawa amekasirika, akachukua begi lake akawa anaondoka. Wakati anaondoka amefika tu mlangoni, anajaribu kufungua mlango ikashindikana. Ndo Kendrick akaja, akawa anamwambia ninahitaji tuzungumze kidogo. Lakini Eucharia akawa amekasirika, akasema unaingia kwenye mahusiano na rafiki yangu, alafu nataka tuzungumze nini? Alafu Kendrick anasema mahusiano na nani? Kisha akampa funguo, lakini akamwambia sikia, ninajua triki zako zote ulizomwagiza Vicky anitongoze. Kwa hiyo wewe ulimtuma anitongoze, na baadaye nilikuja kugundua kuwa wewe ndiye unayemtuma. Siku moja ilikuwa hivi, nilikuja ndani wakati nataka kuingia chumbani kwangu, nikakukuta wewe kunaongea na Vicky. Nikaja nikasikiliza, nikasikia ujinga wote ambao ulikuwa unamwambia Vicky. Baada ya kusikiliza hivyo, nikagundua kuwa wewe ndiye unayemtuma. Kwa hiyo nikaanza kuchezesha mchezo mimi mwenyewe, nikawa ninamuita Vicky, ninakuita na wewe, ninawakutanisha ili uone kuwa Vicky sio rafiki mwema. Basi bana, baadaye ndio ikaja ikawa hivyo. Eucharia baada ya kusikia hivyo akawa anajisogeza kwa Kendrick anaomba msamaha, lakini Kendrick akasema siwezi kuishi na mtu ambaye haniamini, unazo funguo, kwa hivyo sepa tu. Eucharia akaamua kujikataa. Kesho yake asubuhi Kendrick akiwa hapa akawa anaongea na Vicky akamwambia, kwa hiyo umefurahi? Vicky akasema siwezi nikafurahi, ingekuwa unanipenda. Nimesikia kila kitu ulichokuwa unakiongea. Sikiliza Kendrick, mimi ninakupenda. Kama ukisahau iliyopita tukaanza upya, ninakuahidi hutojutia. Ninakupenda please. Lakini Kendrick akasema sitaki kusikia tena, nakupa dakika 5 uwe umekwisha kuondoka. Sikiliza, sikupendi, sikupendi. Lakini Vicky akasema nyamaza, usiseme hivyo. Kisha akasema kama nisiposema naondoka utafanyaje? Kendrick akasema nitakiita polisi, nakwambia naita polisi. Wakati Kendrick yuko amegeuka anataka kuita polisi, Vicky akachukua kitu akampiga kwenye ushogo Kendrick, akaanguka chini akapoteza fahamu. Okay, sawa. Upande wa pili, Eucharia na Lisa wakawa wamekubaliana kuwa Eucharia aenda akamwombe msamaha Kendrick. Basi Eucharia akakubali na kisha akawa ameondoka. Tunarudishwa nyumbani kwa Kendrick. Yupo Vicky amemtetisha sana Kendrick, yani amemfunga, anamwambia tu utake usitake utanipenda tu. Basi bana, Vicky akawa ametoka kuingia chumbani. Sasa wakati anatoka ndo muda ule Eucharia naye akawa anafika hapa, akamkuta Kendrick amefungwa, akawa anajaribu kumsaidia. Sasa ila anajaribu kumsaidia, Vicky naye ndo anatoka chumbani, anamkuta hapa Eucharia, akampiga na kitu kichwani, naye Eucharia akapoteza fahamu.
Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kwa Lisa. Lisa alikuwa anajaribu kumpigia Kendrick simu, lakini Kendrick hapokei simu. Lisa akafikiria na kisha akaamua kusema ataenda nyumbani kwa Kendrick. Mzigo unaturudisha nyumbani kwa Kendrick. Sasa hivi Vicky alikuwa anamkokota Eucharia anampeleka chumbani kwake. Akachukua kamba ili amfunge vizuri sana Eucharia. Kwa hivyo akaanza kumfunga funga na kamba. Baadaye akawa anamwamsha, akawa anamwambia, wewe umesababisha yote haya, yaani umesababisha mimi nimempenda Kendrick na kisha unaanza kunizuia. Kwa nini unafanya hivyo? Baadaye akaamua kufungua mlango kwenda sebuleni kumwangalia Kendrick. Kufika hapa akakuta Kendrick amekwisha kufunguliwa kamba na anaangalia, anakutana na kamba tu pamoja na kile kitambaa alichokuwa amemfunga. Basi bana, kabla ya kutaka kukimbia akawa anasikia ving'ora vya polisi, ila anataka kukimbia tu nje, anakutana na polisi. Polisi wakamtaitisha, wakamwambia kae chini atulie kama alivyo. Basi bana, Lisa pamoja na Kendrick wakawa wameenda moja kwa moja kwa Eucharia, wakamfungulia kamba na kisha Kendrick akawa anamkisi Eucharia maana alikuwa amemmisi. Na hapo ndipo ambapo tunagonga bestela mzigo wetu safi. Msimuliaji anasema usije ukajaribu hata siku moja kupima uaminifu wa mpenzi wako kwa kumletea mtu amtongoze, au mwanaume au mwanamke. Okay, kama umependa movie yetu tafadhali hakikisha umesubscribe, umelike na umecomment.